Nitatumia busara, akili Mungu alionipa, unyenyekevu, kuhakikisha kwamba matatizo yetu ya Wanambokomu, ya Wanamoshi vijijini yanakuwa historia. Nimeshazunguka jimbo lote la Moshi vijijini, kona zote ninazifahamu. Nimeshaangalia changamoto zote ambazo ziko Moshi vijijini, nazifahamu, ziko hapa kichwani. Maarifa, unyenyekevu, uwezo, ubunifu, taja vyote vile vya kupambana na hizo changamoto viko hapo. Viko wapi? Kuna vijitu vinasema eti huyu ni mzee. Mimi ni mzee. Mimi ni mzee mimi. Tena kuna vitoto vingine vinatoka hapa. Eti yule ni mzee, eti ni babu. Nikisha sikilizeni, CCM oye. Nikishavuka mlango pale nyumbani, nikiingia barabarani, mimi ni baba maendeleo. Baba, watoto wangu, Dr. simama, mtoto wangu daktari yuko pale. Au mkifurahi unaweza ukaniita baby wa maendeleo. Sio CCM oye! CCM oye! Baby wa maendeleo sio mzee. Hiyo ya mzee hamna. Hamna hiyo kitu. Sawa kabisa. Kwa hiyo niko imara kule bungeni, siendi kubeba zege. Naenda kutumia, siendi. Asante sana. Naenda kutumia hiki kichwa, elimu ambayo Mungu amenipa, naenda kuwa punda wenu. Mnanipa mizigo, naeka hapa mgongoni, napeleka natua kwa rais kule. CCM oye! CCM oye! Rais ananikatia keki, punda anabeba, analeta, anamtupia Materu, na nyinyi mnapata kipande. CCM oye! Mungu awape ninyi. Kati ya wote ni nani anayeweza zaidi ya sisi wa Chama cha Mapinduzi? Ni nani atakayefunguliwa mlango mapema kuingia kuonana na mawaziri na rais na nani zaidi yangu na Materu? CCM oye! CCM oye! Naomba muwe na amani na imani na mimi. Acheni wazushi, achana na hiyo kitu.